Juhudi za kulifikia lengo hilo. Shukrani za dhati na za pekee ziwaendee wadau maalum wafuatao: Mheshimiwa Salama, mkuu wa wilaya Micheweni kwa wakati huo, Nyota Foundation, makampuni ya Mwamani kijijini Tumbe, masheha wote wawili, wafanyabiashara na wafanyakazi, jamii ya Tumbe walio ndani na nje ya Tumbe, waheshimiwa madiwani wa kipindi hicho. Jumuiya inasema asante nyote na karibuni kwa mambo mengine ya maendeleo yetu. Mradi wa cherehani. Mara tu baada ya wahisani wetu SOS kutukabidhi mradi wa cherehani, Jumatu tulikaa zaidi ya miezi 6 bila kuwa na wanafunzi licha ya juhudi kubwa za kutangaza fursa hizo, hadi pale mwezi wa 9 2019 tulipoamua kuendesha mafunzo hayo bure kwa watu wenye mahitaji maalum kama vile mayatima. Mnamo tarehe 22 mwezi wa 9 2019 tulifungua rasmi mafunzo ya kushona na kudarizi tukiwa na wanafunzi 10. 8 kati yao walijifunza kushona na wawili walijifunza kudarizi.
Kwa hiyo kwangu mimi, hata kama kuna changamoto zilizojitokeza, na huo ndio binadamu, basi sizipi nafasi hata kidogo, kwa sababu ya kazi kubwa ambayo wameifanya. Na nasema kwa nini sizipi nafasi? Kwa sababu Tumbe hakuna asiyejua ugumu na uzito wake, lakini wakathubutu kuyasimamia haya kwa ajili ya watu wa Tumbe, sio kwa ajili ya wao. Na wengine wakadiriki kupewa majina makubwa makubwa, hapa si penu, kajenge kwenu, kafanye hivi, yule ni hivi. Lakini leo wakawa yote hayo hawakuyapa fursa na nafasi katika nafsi zao, lakini leo wakaweza kufanya haya waliofanya. Mimi nasema kwamba Mwenyezi Mungu akubarikini na awaongozeni na awajalieni moyo huo huo wa kufanya kazi kwa ajili ya maendeleo ya watu wa Tumbe. Sasa mie binafsi siipi tena nafasi yoyote changamoto yoyote ambayo ipo ya uwepo wenu nyinyi au kasoro ndogo ndogo. Naamini wako viongozi wenzenu ambao wana nafasi zenu au mmefanana na nyinyi katika nafasi zenu za utendaji, lakini hawako tayari kusimamia maendeleo ya Tumbe, wala wao kuchangia hawako tayari. Lakini ikiwa kweli haya mmeyatenda, na tabani mmeyatenda kweli, kwa sababu juzi niliona jinsi mlivyo mkikutana na mlivyo mkiomba pesa huko Maskati na wapi wapi kwa ajili ya viwanja, kweli mmefanya kazi kubwa sana. Sasa mimi nirudie tu kusema kwamba kwendapo ihsan hurudi ihsan. Asanteni sana, jitoleeni na Mwenyezi Mungu awabarikini, na sisi tukae pamoja na tuendelee kufanya kazi na nyinyi, na nyinyi endeleeni kufanya kazi na sisi.
Kazi nzuri sana wamefanya watu jumuiya ya Jumatu Tumbe. Jumuiya ya Maendeleo Jumatu ni jumuiya ambayo ni vema watu wa Tumbe kuiangalia kwa macho manne, si kwa macho mawili, kwa kazi ambayo wameendelea kuifanya. Mimi niseme kwamba jumuiya zote zilizopita nyuma, basi jumuiya hii ya kuanzia 2015 mpaka 2021 umefanya kazi nzuri kubwa ambayo imetuletea maendeleo katika mji wetu. Sambamba yote haya, kuna watu ambao watafurahia kuyafanya haya ambayo umeendelea kuyafanya, lakini muelewe kuna watu watachukia kuyafanya haya ambayo umeyafanya kwa ajili ya maendeleo ya watu wa Tumbe. Kwani wapo watu ambao wanapenda maendeleo, lakini kuna watu ambao hawapendi maendeleo. Mheshimiwa mbunge na yeye akiwa yupo katika mkutano huu ameona kazi ambayo mnaendelea kuifanya watu wa Tumbe. Tumesema tu katika mkutano mkuu, tunaona kwamba baada ya kumaliza mkutano mkuu, pengine mwaka ufuatao kukawa na uchaguzi wa kuchagua viongozi wengine. Tunasema ambao watapata nafasi ya kuomba fomu ama kujaza fomu kwa ajili ya uongozi wa jumuiya, basi nataka mheshimiwa mbunge hilo lisimamie, tupate viongozi ambao wana umakini wa kufanya kazi kama hii.